Yo, what up, what up? Welcome to the East Side Podcast. Hapa ndio si piga riba na Mbogi. Like, subscribe and comment. Finya notification button pia. So leo nataka tucheki story ili happen jana pale United Opposition walikuwa wameenda Jogoo House kumeet IG of Police Douglas Kanja. So vile Kanja alijua wanakaa, few minutes tu kufika akajitoa. Wakaambiwa that they have to meet the junior police officers. Wao wakasema hawezi meet na hao. Wao ni national leaders, wanaseek audience na IG wa polisi due to the attack yenye ili happen huko Nyeri. Gachagua alikuwa attacked kwa church. So Gachagua akisema hiyo ilikuwa ni attempt assassination. Kuna squad fulani imetengenezwa na gava ndio ilikuwa inataka kumuondoa. But I think wako wanataka kumuondoa, walikuwa wanadai tu ile tu kumshtua tu, kumuharibia tu hizo mikutano zake, whatever he had planned. So during on the same thing, venye walikosa Kanja, walitokea wakaenda hapo Nyamakima and wakasimama wakaanza kubongana wasee. So katika hiyo harakati Kalonzo akauliza watu, "Mnataka tu join akina Sifuna? We create a good force to make Kalonzo one term." Of which could not be a bad thing. Yes, wanaweza mtoa. But sasa wakishatoa Ruto, what's next? Juu sasa hapo ndipo itakuwanga tricky. Kutoa Ruto itakuwa ni one thing, alafu sasa next government itaruniwa aje? Itakuwa na watu wengi sana wameunite na watakuja kuagree to one thing that hii ndio kitu tunafanya, hizi ndizo priorities kwanza. Sasa je, hiyo itakuwa tricky juu pia wale na wao wengine kina Sifuna watakubali Kenya wanataka. Sasa this is a new force yenye inakuja kujoin, haikuwa anko. Sasa hii ndio imekam. So wakiwa hapo pia Gachagua amekashifu Kindiki mbaya sana. 'Cause na leaders wa Mount Kenya wenye wanasema that kiti ya deputy president haiko vacant. 'Cause kuna vile venye ODM walikuwa na insist that wanataka hii ODM nyingine kina Oburu wanasema wao wanataka DP peke yake. So Gachagua hapo akasema that kwanza Kenya watu walishachagua DP, ilikuwa ni Gachagua. But Ruto na group yake wakamtoa juu walipewa do. So saa hizi hawezi kuja kujaribu kuconvince watu that atapea mlima DP ndio watu watulie. Ni DP ilikuwa ishapeanwa na Ruto akamtoa juu wali disagree. Juu hapo hata Gachagua akisema alikuwa amedai that Ruto akikam kufanya vitu zenye alikuwa anaona zinaenda against wasee, alikuwa na oppose. Gen Z wakishutiwa ali oppose. Taxes zikienda kuincreasiwa Nyamakima na wapi, alikuwa na oppose. Akasema akigonga meza yeye anagonga meza. Ati ilienda to an extent where alikuwa almost karibu kumslap. Hata anasema better hata ningemslap tu once. But hapo ingekuwa ni tricky jo kuslap president, hiyo ingebaki ni zit, enda unaenda leo liwe liwalo, angemtoa mbaya. Sasa hiyo gava ingekuwa na vita zingine yenye ikai. So it seems that hawa say wanajaribu kuunite na wakaunite ni poa, yes, watatoa Ruto, but what's next after kumtoa? Juu lazima pia mkuwe na plan na make sure kila mtu ameagree into it. Hataki tena tusikie 2028 tena mmeanza vipindi huko kutuambia sijui huyu nini, huyu anaiba, huyu si mzuri, huyu nini, huyu nini. So anafaa kuagree on the way forward on something. So during that rally yenye walienda hapo Nyamakima, pia wao walipigwa na tear gas na hata walikuwa na kashifu the fact that kila political rally inafanywa saa hizi yenye ni ya opposition, watu wanapigwa na tear gas na marisasi. Kama ile akina Sifuna saa hizi ikisha come out that kuna boy fulani alimadwa, of which ni mbaya sana juu alipigwa risasi na makarau akadedi on the spot. So pia kina Sifuna still wanalaumu gava na Ruto kuwa wao ndio wana disrupt hizi mavitu, hizi marallies, considering that hiyo rally hakuna mse yote alisema mahali kumeibiwa, hakuna mse aliibiwa hata simu, hakuna shop ilikuwa looted, but makarao alikaa mtu akarusha tear gas na kuanza kushoot. So makarao ni kama wana provoke watu, alafu ndio watu wakireact wanasema, "Si unaona walikuwa wanarusha mawe, si unaona walikuwa wanafanya?" But makarao ndio walianza. Wase wako tu kwa rally wanaongea, wanasikiza, all of a sudden unashtukia tear gas imerushwa na marisasi zimeanza kupigwa. So hapo seems ni kuchoma sana, na sasa gava inakuwa accused ya ku unite polisi na magoons. Sasa inakuwa ni hivyo, ni either goons watumike ama polisi watumike wa disrupt hizi rallies kila time. Kila time wase wanaonekana mahali hii ni opposition, wapige quick fast hapo. So hiyo ni mbaya sana, na hawa si akina Kalonzo, United Opposition wanaitisha resignation ya IG of police na Murkomen. But sidhani hawa wase wanaweza kubali kutoka. It's too close to the election ya kuleta wale wase wengine wa mpya wenye hatujui royalty na live wapi. Ukitoa CS ama utoe huyu IG ulete mse mwingine, before mjue kama ana line na nyinyi vizuri ama atawageuka, Ni tricky sana, lakini unaona hawa mumewashika, kuna vitu zimekuwa zikihappen, makarao nini nini, pia wao wakijaribu kufanya anything mnaweza threaten. Unajua ni watu wangapi wamewadona makarao na mjatake action, so inabidi mnafanya kenye wanataka. So hapo itakuwa tricky sana, but hii police service sidhani iko free as it's supposed to be, cause wao ndio wanatumika kudisrupt rallies. Place hakuna vita, wao wanakuja, hakuna distractions yoyote, wasi wapigi watu, wasi waibi, wasi wafanyi anything, mnakuja tu mnawapiga. So that means kuna mtu anaitumia police force kama nini ya kudisrupt rallies instead ya kuprotect wase wanakuja wanaenda pome mada mtu. So on the same thing, Mbadi ametokea leo, John Mbadi Akibonga amesema that akina Sifuna, Orengo na Babu wana need ku have a city na wao, then waambie wanadai aje. Because I think from hiyo stuff ya Kitengela waliona we ni kama hawa watatusumbua. Jomedai sasa wanafaa kuketi chini waambie kama ODM which way wao wanataka na waone kama wataweza kuwa convince. That means that if wanataka kuenda na Uhuru waambie ni aje, sisi hii ndio way tunataka kuenda. Tunataka kujoin na kina Gachagua opposition ama tunataka kujoin hii team ya kina hawa. Juu amedai team ni mbili peke yake. Si either you join opposition ama ujoin gava. Na akasema mnafaa kuja mtu convince tuone which is the way forward. Kwa hata amesema that hizi differences zilikuwa since time ya Raila akiwa. Baba akiwa anasema zilikuwa ziko na baba alikuwa anaweza kuzihandle, zingine wase juu ya respect ya baba alikuwa anasikiza baba, but still mtu angekama out na semeni aje, mimi naona hatuwezi support Ruto beyond 2027. So hapo hivyo yeye hata kusema that hawa si sasa wakamuongee na shuku, that is the fact that wameona hii ni force ingine yenye itakuwa is a threat na itakuwa imemaliza ODM nguvu. Sasa juu hawa wakitoka hivi akina Sifuna, Orengo na Babu watoke na kina Oburu wabaki, hii itakuwa na nguvu sana. Comparing the two rallies zenye zilikuwa, hii moja ilikuwa Coast, hii ingine ilikuwa Kitengela. Hii ya Coast haikuwa na wasee, na wasee hata walikuwa wanalipwa. Video sasa hizi zimetokea, wasee wanateremka place, unaona kila msee anaguzishwa do yake. I think ilikuwa ni 500 500. Ila ndio imemwaga huko na gava ni do mob sana. It seems ODM wanatumia pesa mingi sana kutoka kwa gava. Sasa inabidi wao walipe watu wa kuja rallies. Lakini ukiona hii kina Sifuna, wasee walitokea tu. Ilikuwa ni rally iko planned, wasee wanajua after church watu wakatokea. Ile ground walikuwa waenda kufanya hiyo rally, ground ilikuwa ishakuwa attacked na magoons karibu stage na equipment. Sasa ikabidi wameleta ingine, wakaleta gari, wakabonga kwa juu ya gari. Katika hiyo harakati ndio wakapigwa na makarau. So wao kuambia saizi wakuja waongee ni the fact that wameona it's a threat na wameona itabidi tu jaribu kuwa maintain before waende sana. Na sasa hao kujaribu kuwa maintain kwa sure hawa kina Sifuna wakirudi kwa ODM watakam kuichukua. It's either waichukue ama uimalize kabisa. Hakuna option nyingine. Wakirudi ni waseme hii tunaichukua, ni sisi tunairun. Na kama si hatuichukui basi tusi tuimalize. Na kuimaliza ni wao tu kutoka. Wakatoka hivyo juu I think Winnie anasupport akina Sifuna, wakitoka tu hivyo ni hivyo imeisha nguvu. So inakuwa wao ni force ingine kubwa sana yenye ita determine election vile itaenda 2027. Cause hiyo wa maintain tu hizo, I think saizi wanafaa kuenda hizo side za Western, hiyo Linda Wananchi, hiyo nini inafanya side za Western, na itakuwa ikiwa successful watajua bas hao wamekubalika hadi Western vizuri. So hii ni force hatufai kuavoid, hatufai kuiassume. Na kama ya Western itakuwa successful huko home ground na hawa wa ODM wajaweza kuidisrupt, itakuwa imeenda sana. Sifuna watakuja kuwa force ingine kubwa sana. Sasa hata niko nafikiria what if tuseme Ndindi Nyoro ametokea akakashifu hiyo attack walipigwa juzi, akasema that si poa gava kushinda wakipiga watu kwa marallies na matear gas, na constitution inatu guarantee right ya kuassemble. As far as hakuna properties zinaibiwa ma destruction inafanyika, mnaweza assemble na muongee na muishie. So the fact that amekuja kukashifu hiyo attack, Ndindi Nyoro akawa join, I think hiyo inaweza kuwa ni force kubwa sana. Mimi hata naweza waambia ni aje, shikaneni Sifuna, Orengo, Babu na Ndindi Nyoro. Hii inaweza kuwa ni timu moja strong. Na hata inaweza toa Ruto. Mimi naweza waambia endeni hivyo, endeni hivyo. Youth watawasupport mbaya sana. Considering track record ya kazi ya Ndindi Nyoro na ya Babu iko sawa. Wamekuwa almost the best MPs for some time. Wanavotiwa wao ndio wanapiga kazi. Hao ndio wakapewa, pia inaweza kuwa iko fiti. Juu hakuna staff ya kusema ati wako too young. Too young ni kusema nini?
Nani alisema miaka ndio inamaanisha utakuwa president mzuri? Hakuna story ya too young. Wakaingia hapo na shuku kazi inaweza pigwa. Juu sasa upigi kazi kwa constituency yako, ni country mzima. Na ukiconcentrate vizuri, hapo kazi mnapiga mbaya sana. Hapo hata wanaweza enda 10-10 na ikuwe ni hivyo. Whoever wataagree kwa president saa hizi ende zake 10, mwenye alikuwa deputy ende zingine 10, na kazi kwa imepigwa vizuri sana. So I think hiyo inaweza kuwa force moja kubwa sana. Na hata wakaamua United Opposition, mtatujoin ama mnataka tuende peke yetu? Juu wao wakiwa hivyo ni force enough. Hapo Ndindi akajoin hii team. Ni hivyo, it's a wrap, it's a wrap. I think hata inaweza baki Ruto amewatafuta, ajaribu kuwatafuta, opposition ijaribu kuwatafuta. Lakini whatever side wanaweza amua kujoin wakashikana hivi, ni side yenye wao ndio still wanasema. Yes, mnaweza kuwa tuko pamoja, mtapata hapa na pale, mtapata kakitu, but mjue sisi ndio tuna run hii shit. Hakuna story ya nini ama sisi ndio tuna run hii shit. Juu inaweza kuwa ni kitu moja poa sana. Juu for the longest hatujapata hata mtu young since ever. Hao si wote wengine ni wazae, ni ma 80, ma 60, machwani huko. Sasa hizi chini watu wa young wachukue kidogo pia tuone enyewe sasa ikiwa iwezi next time wakikaa wanaweza tuambia mnacheki mlipe hawa pia walishindwa. Naambia hii kitu inahitaji experience. But I think inafaa ikuwe wasijoin force yoyote, wakashikana tu hivyo waende na waende kabisa. Hii inaweza kuwa ni force moja fiti, na hiyo leadership na suspect inaweza kuwa iko better than hizi zote zenye tumekuwa nazo. Hii ingine yote imekuwa tu ni vipindi tu, vipindi tu. So hapo wakajoin, inaweza kuwa fiti sana. Sifuna, Babu, Orengo na Ndindi Nyoro. Hiyo kuna msee anaweza jaribu. Hiyo ni tisho kwa watu wote. Lakini tuacheki vile kutoka kukienda. Alafu sasa Friday tunaona kama Gachagua ataitisha hiyo protest. Wajua wamesema wase watokee wa protest hapo hivyo Jogoo House. Ndio nani apeana majibu na wajaribu kuarrest. Anauliza mbona wale wase wali attack church waje kuwa arrested. Faces zao zilioneshwa, picha zikatrend, mbona hawa wase wako ishikwa? So that is the question that wanauliza, na ndio maana wanaseek audience na IG of police, na hii inaonekana anawahepa sana. Because hata wanasema that the matter of security wafai kudiscuss na juniors if they are national leaders. Na hata to the extent that imefika IG hafai ku avoid. Juu unafaa mnaseek audience, kuja tubonge mnatakaje. But hata nijifanya na najaribu kuwasikiza na ni take action on. Juu ingekuwa ni rahisi sana. Wakikaa wacha wakuje. Tunakuja tunaongea. Hata si sita address public, tumeongea tumeagree, nyinyi mkitoka hapo nje address ni public, endeni na hiyo story ya kufa hivyo. Hakuna shit yote na do. Sitaenda kusema tulidiscuss nini, sitafanya investigation. Wewe nitawaambia tu ngojeni, tunafanya investigation. Hiyo we have our hands on it. Na ni hivyo tu. Wakikuja tena tuliwaambia tunafanya investigation, kwa nini mnataka aje? Tunafanya investigation na kila mtu mwenye ako involved atashikwa. Na hiyo story na dead hivyo. Vile tu walikuja wakatuambia that wakakemea hizi ma attacks na wakasema watu watakuwa arrested, same thing, watu watakuwa arrested, nyinyi endeni na mtulie sasa. Ukiambia hivyo mara mbili tatu watachoka, watarudi. Kila saa usiwa avoid, wakikaa mbonga na wao. Tunafanya investigation, mko na evidence, tupatieni hiyo evidence. Tunafanya investigation, evidence yenyu tutaistudy na yetu pia tuta compare notes, alafu tutawashika, msijali. Na ina maintain hivyo unless wao kuja tuchukue power ndio mnakuja na hizo report mnasema ndio hii tulifanya investigation tunawashika. As far as hamtachukua power, ni hivyo, ni vipindi tu tunafanya investigation. Anyway, hapa ni Eastside, like, subscribe and comment, finya notification button pia. See you.
The trend we are having as Kenya, where we see tear gas being thrown to innocent Kenyans in gatherings that Kenyans have a right to attend. Those people perpetrating the same, you are actually growing a monster that will come back to you pretty soon. And because there seems to be an oversupply of tear gas in our government premises, the government should just tell Kenyans whether they then need to allocate a day where they supply the tear gas to us. But we cannot continue to operate in a situation where people imagine they can manage how Kenyans think and associate using tear gas. That is not going to work.
And anyone dreaming that they can take Kenya to that kind of a depth, you are daydreaming, my friends. If you are persuasive, if you are doing the right thing, those people who are in government, you don't need to fear anything. You don't need to fear any meeting. So do not continue with this threat, my friends, because it will come back to you in a very heavy manner. We cannot continue to manage politics in archaic ways. Even in the most despotic times in this country, we never saw these kind of things happening. So let us, as we do whatever we are doing as leaders, and especially those who hold the instruments of power, let us know that you hold it on behalf of all Kenyans. And you do what you need to do, but whatever it is, the threat you are setting, you can be sure it will boomerang back on you.